Baada ya wakazi wa jiji la Mwanza kujitokeza kwa wingi kushuhudia burudani ya Kili Music Tour katika jukwaa jipya la kisasa la kioo na kuzungusha kwetu kwetu katika uwanja wa CCM Kirumba, makamuzi yanaelekea Kahama Jumamosi ya tarehe 7 katika uwanja wa Halmashauri. Kama ilivyo ada ya ziara hii ya muziki ya Kili itakutanisha wakazi wa Kahama na mastaa wakali kabisa watakaowasha moto jukwani kama vile Shilole, vivyo kuna Christian Bella, Madi, kuna Mwana FA, AY, Rich Mavoko, Jambo Squad pamoja na Weusi. Itakuwa ni bonge moja la show pale katika uwanja wa Halmashauri kuanzia saa 10 jioni kwa kiingilio cha shilingi 2500 tu, na kama hiyo haitoshi utapata zawadi ya bia moja Kilimanjaro bure. Au sio tamu hiyo? Kili Music Tour 2014, zungusha kikwetu kwetu, chezea Kili Music Tour, hapana kukosa.
Mume si nguo dada, hapatikani dukani.
Msanii wa muziki wa Injili Solomon Mukubwa ameweza kung'ara huko Kenya baada ya kuibuka kama mshindi wa tuzo maarufu za Groove kupitia kipengele cha msanii bora kutoka Afrika Mashariki na Kati. Solomon katika tuzo hizi amefanikiwa kuwapita wapinzani wake wakubwa akiwepo Rose Muhando na Christina Shusho kutoka Tanzania. Vivyo kuna Gabi Kwairize kutoka Rwanda, Exodus kutoka Uganda na David Kasika kutoka Congo. Tuzo hizi kubwa zimefanyika huko nchini Kenya siku ya jana zikiambatana na burudani mbalimbali kutoka kwa wasanii wakali kabisa wa muziki wa Injili. Hongera sana Solomon Mukubwa. Bwana asifiwe.
Umeanza maisha ya unyumba oh, oh,
Mwili wa mwongozaji filamu maarufu nchini Tanzania marehemu George Tyson utaagwa siku ya kesho katika viwanja vya Leaders Club Kinondoni jijini Dar es Salaam kabla ya kusafirishwa kuelekea nyumbani kwao nchini Kenya kwa ajili ya maziko. Taarifa hizi ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa Bongo Movie Steve Nyerere, ambapo hii itakuwa ni nafasi maalum kwa wadau, mashabiki na wote wanaoguswa na msiba huu mkubwa kutoka hapa Tanzania kutoa heshima zao za mwisho kwa marehemu Tyson. George Tyson anakumbukwa kwa mchango wake mkubwa katika tasnia ya filamu na utayarishaji vipindi vya televisheni, ambapo kati ya kazi zake mbalimbali alikuwa ni mtayarishaji wa kipindi cha The Mboni Show kinachorushwa hapa EATV. E-Newz tunaitakia roho ya marehemu mapumziko mema mahala pema peponi. Amen. We miss you, George Tyson. Rest in peace, brother.
Nimefunzwa mwenzenu kuishi na watu, sitomtenga mweza eti kisa kitu. Yeah, Dalila Red hapa unaangalia E-Newz East Africa Ala 5.
Yeah, unaangalia EastAfricaTV. It's me, Dominic, again. Open up the door, here I come. Chezea Nyalifa. Kama katika Alpha moja kwa moja kuna Dasho Step ametokelezea ile mbaya anasemaje? Hi ATV, my name is Jane Mpapi from Kibama ili moja hala 5 to my young sister Elizabeth Mpapi and my young brother Mpapi Baruhia akiwa Tusime Secondary School. Ujumbe, nawapenda sana wadogo zangu, chezea E-Newz ni no more. Thank you, my lovely girl. You look great. Mwah, kisses. Kuna bibi hapa ametokelezea naye, shikamoo bibi. Ah, bibi bibi bibi. Naitwa Leo Kadia na watumia salamu mwanangu Paulina akiwa Kigoma Mkongolo, Joyce Dedema, Mwalimu Benjamin Richard Alex pamoja na Mwalimu Foster Richard Dedema. Ujumbe, nawapenda sana wanangu, Mungu awabariki katika kazi zao Kigoma. Oh yeah, nimewamiss pande hizo. E-Newz ndio habari ya mjini. Asante bibi. Da, umekula chumvi. Mungu akubariki. Asante sana kwa kuangalia E-Newz. Kuna baadhi mwingine anasema, yeah, it's me Kelvin Mbena, your Joyce rapper. Hi kwa wote wanaocheki ATV bila kumsahau my mom Mary Kayombo. Aha, msichezee Nyalifa. Hapana kuchezea Nyalifa kama kawaida na nguruma kama Simba. Kuna brother mwingine anasema, it's your boy Street Hustling Waziri Delo from Wagum, tuna dum ujue nyaje street za wajanja time kama hizi wanacheki news ya tinga namba 1 la vijana ya TV. Hala 5 kwa Esau Mgimba, Rama Ngoz, John Kasanula and Shafi Muro, Waziri Delo, that's what's up. Kuna watoto wazuri kabisa wametokelezea hapo, wamependeza jamani, wanasema hi, it's my J Mwana and Rahma, tuwapa la kila anayehusika na familia hii ya EATV, chezea kupagawishwa utakimya z hala 5. Na nyie. Okay, katika video hala 5 yetu kwa sikia Lesmi Dominic Nyalifa kwa furaha sana nawaambia hapana chezea Nyalifa. Eh? Z.
Papa Kifasi, Papa Sisu, EastAfricaTV, tinga namba 1 Tanzania, E-Newz